Katika huo ukweli kuna uongo mahali. Ni kama hivi mpendwa, uombe maji ya uko na kiu sana, uombe maji ya kunywa, na mtu akupe maji yale, akupatie glasi ya maji kwa upendo, kwa upendo mwingi sana, kusema dada, shika glasi ya maji, uyaishi kiu chako, lakini kwa ile glasi pale chini uone kuna mdudu, kuna mdudu, ila maji yenyewe ni mazuri, glasi ni nzuri, pale chini uone kuna mchanga ama kuna mdudu, labda hata mende. Kusema tu kweli, umeona hiyo, utaendelea kunywa yale maji, si utakataa, lakini yalionekana mazuri mazuri, isipokuwa pale chini kuna uchafu kidogo. Sasa yale maji yote yanatiwa unajis, yametiwa unajis kwa sababu uchafu, kwa sababu ya kosa linaloonekana ni ndogo. Na hata kama utakunywa yale maji bila kujua, alafu uambiwe yalikuwa na mdudu ama chakula kilikuwa na mdudu, utasikia kuchafuka tumbo, ijapokuwa tayari umeshatumia. Sasa uongo ni kama ukweli, lakini ulio na dosari, shida mahali iliyojificha sana. Amen. Amen. Sasa katika somo kama vile Brother Francis ameeleza, tutapata kuchagua baadhi ya jinsi ambavyo shetani hutumia udanganyifu kudanganya watu wa Mungu, wanakosa kuendelea sana katika imani ama wanarudi nyuma na wanaingia kwa mtego wa udanganyifu bila wao kujua, bila wao kujua. Na ukiwa umeingia katika mtego wa udanganyifu bila wewe kujua, kukutoa hapo ni ngumu sana. Sijui kama ushajua kutoa itikadi ama mawazo yaliyomo ndani ya mtu na ameamini hivyo ndivyo ilivyo, sio kazi rahisi. Kwa mfano, uongo wa kidini, ulilelewa katika dini fulani, na katika hiyo dini kuna mambo mengi si ya ukweli, si ya ukweli kabisa, lakini ulilelewa kama tangu utoto, umelelewa na umekuwa kwa hiyo dini, hata sio kanisa, dini, na umejua hiyo dini yenu, dini yetu ndiyo kweli. Itachukua mkono wa Mungu kubomoa hiyo mambo ambayo ilipandwa ndani yako tangu utoto na kuweka ukweli. Sio rahisi kubomoa ile uongo imekaa ndani ya roho ya mtu kwa muda mrefu. Amen. Na ndio unaona kuhubiri nje inakuwa si rahisi, maana tayari watu wako na kile kilikaa ndani yao kikawafunga macho. Unapojaribu kukibomoa na siku moja, si rahisi, lazima ufuatishe, ufuatishe, ufuatishe. Ni kama saratani inayoondolewa kwa mwili, ina yale ma virus yanachomwa, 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 yanachomwa na miale ya moto kuendelea mpaka yatoke kabisa. So deception, shetani anajua akishaleta uongo unaoonekana kama ni kweli, kuutoa hii ni kibarua kigumu sana. So tunajifundisha haya mambo ili tusiingie katika mtego wa udanganyifu kama wana wa Mungu. Somo hili lilitokana na nini? Yale mambo tulisema, mambo manne ambayo Yesu alikuja kufanya duniani: kutafuta na kuokoa kilichopotea, kuharibu kazi za mwovu shetani, kudhihirisha jina la Baba yake na kuitangaza ile kuidhihirisha kweli. Amen. Si mnakumbuka hayo manne? Sasa katika hayo manne tukachukua hii ya mwisho kweli, tukachukua haya ya hii ya mwisho kweli, na hiyo kweli ndio imetuleta kwa somo la kinyume cha kweli ni udanganyifu. Sasa hapo ndipo tulijipata tumeingia kwa hiyo somo, kama vile ndugu Francis amejaribu kukumbusha. Amen. So kwa notes zako za mwaka huu wa 2026 Haya mambo manne ni ya maana sana kuwa yana flow: kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, kuharibu kazi za mwovu shetani, kudhihirisha jina la baba yake na kudhihirisha kweli. Na kuna kila kitu iko na mstari wake. Sasa last week tukasema kuna mstari mmoja inashuhudia vile ambavyo sisi tunafaa tutembee katika kweli ya neno la Mungu ama mawazo ya neno la Mungu. Na ilitokana na sisi kusema kuna tabia nne ambazo Yesu alikuwa nazo, kama vile mtumishi amekumbusha leo mada yetu ya mwaka huu, let this mind be in you that was also in Christ Jesus. Philippians chapter 2 verse 5. What mind was in Jesus? Number one, alikuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sio ni moja. Number two, alikuwa mkweli, kwa sababu yeye ni kweli, si ni kweli? Na ya tatu, alikuwa mcha Mungu. Si zilikuwa hizo ni nne hizo? Kwanza ni mpole, ya pili mnyenyekevu wa moyo, ya tatu kweli, ya nne mcha Mungu. Ijapokuwa yeye ni Mungu, alikuwa mcha Mungu. Sasa tumechukua hiyo ya kweli, hiyo ndio tunaongea nayo, ambayo kinyume cha kweli ni udanganyifu. Si tuko pamoja? Hadi hapo tuko pamoja? Ya, tumejipata kwa hiyo mambo hiyo. Kwa hivyo last week tulijifundisha jambo moja. Mwalimu amefundisha, amekumbusha vizuri deception. Shetani hutumia deception kuangusha wana wa Mungu, na anaitumia hivi, anatumia question tags, anauliza swali. Tulisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa kwanza. Twende pale tuanzie hapo sasa. Tuendelee from there. Mwanzo 3 na mstari wa kwanza. Katika somo la leo tunapoenda mahali pale, tutajifundisha njia tatu za udanganyifu wake. Moja yayo ni hiyo ya kuuliza maswali. Njia, somo letu tunaandika deception tactics. Deception tactics. Ama mbinu za udanganyifu anazotumia shetani. Mbinu za udanganyifu anazotumia shetani. Ukipenda deception tactics, zile ujanja anatumia akuweke kwa box na hautajua umeingia kwa box. Okay? Akuweke kwa box na hautajua umeingia kwa box. Moja ya hizo ni hiyo mtumishi Francis ametaja, anapenda kuuliza maswali. Anaposoma mahali pale, nataka before usome mahali pale, kuna point moja nataka just for a minute ni emphasize point moja siku ya leo before our brother asome pale. Katika ile shamba ya Eden, Adam na mke wake Hawa, hakuna siku Mungu aliwahi waambia kuna roho mchafu aitwaye Shetani. Hakuna siku aliwaambia hayo. Si mnajua hiyo? Hakuna siku aliwaambia chungeni kwa hii shamba kuna jamaa alitoka kule mbinguni akaasi akatupwa huku duniani, na mchunge anaweza kuwa karibu na nyinyi hapa. Hakuwahi waambia kuhusu mambo kama hayo.
Kwa sababu gani Mungu hakuwaambia mambo kama hayo? Kwa sababu kama hawa wawili wangelikuwa tu watiifu, kama wangelikuwa watiifu, wasingeliona sababu ya kusikia sauti ya mtu mwingine ila sauti ya baba yao aliyewaumba. Kama wangelikuwa tu watiifu, hakukuwa na haja ya Baba wa mbinguni kuambia wajichunge, eneo hilo kuna yule mwovu shetani alitumwa. Hakukuwa na haja. Kinga yao ilikuwa kuwa watiifu tu wa huyo Mungu aliyemuumba. Amen. Jambo la pili, kitabu Francis asome pale. Shetani ni kiumbe cha Mungu, sio adui mkubwa wa Mungu wa kupingana na Mungu. Upate ufahamu ninaposema hivyo, sio rival, sio rival, sio rival wa kutoshana na Mungu ati wanatoshananga wakuwa wanapingana, sio rival. Shetani ni kiumbe kilichoumbwa na Mungu kama malaika. Kwa hiyo hatoshani na Mungu eti kwamba wanabishananga na Mungu. Tunafaa tuwe tunajua hivyo. Shetani ni kiumbe kidogo sana mbele za Mungu, maana aliumbwa kama malaika akaasi. Kwa hivyo huwezi sema shetani hapa na Mungu hapa wanapigana, wanapigana, hawa wawili wanapigana, hii jeshi na hii jeshi, no. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyemuumba huyo shetani kwanza akiwa malaika aliyeleta sifa kule mbinguni. Yeye ndiye alichagua kuasi akatupa hapa duniani. So when tunapodili na shetani, tusidili na yeye kama ni yule jamaa anapinganana na Mungu na ako na nguvu nyingi kama Mungu tu. No, shetani hana nguvu kama Mungu tu. In fact, shetani yuko chini ya miguu ya wateule, yuko chini ya miguu yetu. Ni sisi kukosa kujijua. Shetani yuko chini ya miguu yetu, hana mamlaka juu yetu. Amen. Ni vizuri kujua hivyo ili usiwahi ona shetani ndio huyu na Mungu ndio huyu, shetani ndio huyu na Mungu ndio huyu. Kambi ya shetani inashinda, kambi ya Mungu ndio inashindwa. Ama kambi ya Mungu inashinda, kambi ni hawezi, ni kiumbe na hakina mamlaka juu ya kile kilichokiumba. Bwana asifiwe. Jambo lile lingine la kujua kabla tujasomewa somo hilo, kukumbuka hapo, kwa sababu ni kiumbe cha Mungu, Bwana hajakataza hicho kiumbe kiwe sehemu yoyote kinataka kuwa. It's very important kujua hivyo. Shetani hajakatazwa na muumba wake Mungu kutembea mahali popote anapotaka kutembea. Ako huru kutembea. Amen. Na ndio maana kuna saa nyingine shetani hutembea katika nyumba la Wakristo. Kinyume na vile Wakristo huwa wanafikiria shetani hawezi ingia kwa nyumba yake. Kuna saa anatembea. Unajua leo yule mwovu ametembea huko. You can actually sense mwovu yuko katika hii mazungumzo, Mungu hayuko nasi sasa. Mwovu anatembea, ametembea, ametutembelea leo. Shetani hajakatazwa kutembea mahali anapotaka, na tutaangalia kwa maandiko. Amen. Kwa sababu anajua yeye anayekuwa anajihesabu kama mmoja wa wana wa Mungu. Kwa hivyo wana wa Mungu wanapokutanika kanisani hivi kama vile tumekutana, anaweza kuja pamoja nao aketi kwenye kiti, hataki kusikia wanaambiwa nini. Hatazuiwa. Kile kitu ambacho shetani amezuiwa ni kunena vile ambavyo anataka, lakini kutembea atatembea tu. Mnakumbuka wakati wa the Last Supper, Yesu na wanafunzi wake walikuwa kwenye meza wakila chakula cha jioni cha mwisho, eh? The Last Supper. Yesu na wale mitume 12, eh? Biblia inasema katika hapo wakiwa the Last Supper, chakula cha mwisho, Yesu akiongea maneno ya mwisho na wale mitume, na uwepo wa Mungu uko pale tu. Amen. Shetani alimwingia Yuda. Alipomega mkate akawapatia Shetani hapo in the Last Supper, mahali Yesu yuko, Shetani alitembea akamwingia Yuda in the Last Supper. Mahali unasikia kuna presence, Shetani alimwingia Yuda. Have you ever wondered about that? Katika chakula cha jioni, the Last Supper, where it is very solemn na people are worshiping, hearing the words of the Master the last time, the words of the Master. Nonetheless, Shetani has been permitted to be anywhere, and even in the Last Supper, he visited one of their own. Huyo ambaye anaitwa Judas alimtembelea wakiwa wanakula chakula cha mwisho. Na Yesu akajua jamaa ameingiwa na shetani, akamwambia hivi, kile unaenda kufanya, fanya haraka. Lakini wale wanafunzi wengine hawakujua anamwambia nini. Lakini Yesu alijua jamaa ameingiwa na pepo mchafu wa kumsaliti. So shetani hatazuiwa kuja aketi mahali kama hapa ajifanye malaika wa nuru na ataabudu, aabudu pamoja nasi, lakini asiamini kweli ya neno la Mungu. Hatazuiwa kuja katika nyumba za watu wa Mungu waliookolewa. Hatazuiwa kuwa katika barabara. Unaonaga barabara, whatever happens kwa barabara. Hatazuiwa kuingia katika wanyama. Hatazuiwa kuingia katika watoto. Napata mtoto alikuwa mzuri tu, ghafla ameharibika. Hatazuiwa, lakini wenye hekima watajua kudesign shetani ameingia hapa mahali. Amen. So our brother and sister, wakati alisoma hapo 3:1 Genesis, shetani alipokuwa ameingia, hawa watu wawili hawakujua.
Hakujua.
Sasa hapo ni hiyo kutokujua, hapo kutokujua ndipo shida ilikuwa. Hiyo kutokujua wametembelewa, hapo ndipo ilikuwa mwanzo wa shida yao. Kumbukeni maandiko yanasema watu wengi, watu wangu hupotea kwa kukosa maarifa. Hosea 6 na mstari wa 4. Watu wangu hupotea kwa kukosa kujua ama maarifa ya kujua. So shetani atatembea, lakini ni vizuri ujue jamaa, hapa kuna anga si nzuri. Hii si sauti ya baba yetu tumesikia, tumezoea kusikia. Hii mawazo niliyo nayo sio mawazo ya baba yangu. Nimetembelewa. Na ukishatembelewa hivi, kutembelewa sio shida. Praise the name of the Lord. Kutembelewa sio hiyo shida. Shida kubwa ni baada ya kutembelewa, reaction yako ya kujua kuna mgeni ametembea, kuna mgeni wa nje ametembea. Kutojua kuna mgeni ametembea na vile utakavyofanya baada ya kujua mgeni ametembea. Amen. So kabla hajasoma pale, hebu soma kitabu cha 1 Peter 5:8. 1 Peter 5:8. 1 Peter 5:8. Thank you, Jesus.
Petero wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Amen. Aha. Verse 9.
Mstari wa 9. Nanyi mpingeni huyo Mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Amen. Tumesikia hayo maandiko vizuri.
Naam.
Muwe na kiasi na kukesha. Kiasi ni jina soberness, mujisikie. Yaani akili zenu zikuwe ile vijana anasema karada. Msikia vijana anasema karada. Be sober, msiwe kama walevi wa akili. Akili yenu isipotee. Jueni kwamba wakati wowote adui hutembea. Wakati wowote adui hutembea anytime. Be sober. Kuna wakati adui hutembea. Be sober, be vigilant. Usikae kama mtu ambaye. Nani ameshawahi ona kambi ya jeshi vile ilivyo? Kama hata hapa GSU ama pale Kahawa Barracks. Hapo nje unaonanga wameweka nini? Si kuna vizuizi in case adui akuje, kuna vizuizi vya kuzuia risasi na mabomu na vilipuzi, kwa sababu hata kama ni kambi ya wanajeshi wanajua adui anaweza kuja wakati wowote. Sasa unapata wameweka yale vizuizi vya magunia ya mchanga ambao wa risasi haiwezi penya, ama mawe yaliyo na uzito wa kokoto, vilipuzi haziwezi penya, ijapokuwa wao wanajihami wakati wowote. Na ukiingia pale lazima useme wewe ni nani na unaenda kufanya nini huko. Kuna shule huko ndani, kuna hospitali kule ndani kwa kambi ya jeshi, lakini lazima ubebe kitambulisho hata kama wewe ni raia, kwa sababu wale wako katika hali ya vigilance, akili za kujua adui anaweza jifanya hata mama wa kawaida tu, adui anaweza jifanya mtoto wa kawaida tu. Kwa hivyo wale askari wakati wote wako na bunduki na wamevaa magwanda ya kijeshi, hawataki kuassume huyu ni mzee tu na kabakora. Watamwambia mzee, wampigie saluti, lakini tusaidie na kitambulisho, kwa sababu anajua wakati wowote, hata kama ni eneo la ulinzi, wanaweza kushambuliwa na yule adui. Haleluya! Sasa Petro wasema kwa Roho wa Mungu, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu. Kukesha si kukesha kwa church, kukosa kulala usiku, ni kuwa macho, kuwa macho. Muwe na soberness, msiwe kama walevi, muwe mnajua hapa kunaweza kuwa kama vile mnatembea na gari kwa gari ya matatu, mnaambiwa chunga kwa dirisha, fungeni, chungeni dirisha, siku inaweza enda. Unaona watu wanafunga madirisha. Hiyo ndio kukuwa na kiasi, yaani kuwa na kujua hivyo. Bwana asifiwe. Kuwa kwa sababu gani? Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye, kama simba afanyaye nini? Agurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Shetani amepewa ruhusa kuzunguka zunguka, rafiki zangu wapendwa. Shetani amepewa ruhusa kufanya nini? Kuzunguka zunguka, hajakatazwa. So ukiona kwako kumetembelewa, sio jambo linafaa ushtuke. Amepewa ruhusa kuzunguka zunguka kama nani? Yeye ni simba. Shetani ni simba, lakini nasema kama anajifanya simba wa kushtua, akiona umeshtuka anakushika sasa. Maana simba huguruma na sauti kali, akiona mnyama mdhaifu huanguka kwa huyu aliyeshtuka na ambaye ni mdhaifu. Pointi ilikuwa hii, shetani hajakatazwa kutembea sehemu sehemu. Shetani hajazuiwa na Mungu Baba kutembea sehemu sehemu, na ndio maana alipokuwa Eden, Mungu hakuambia kuna mgeni anakuwaga hapa, hakuna ruhusa ya kutembea any place, kwa sababu anajihesabu kama ni mwana wa Bwana. Pewe sifa. Tumeshika hiyo.
Wale wanasema ui mwathani guku ngoma niokire, guku ngoma niokire, shetani alikuja huko alitutembelea. Hufai kuimba hiyo wimbo. Kuna wakati shetani hupewa ruhusa kutembelea wana wa Mungu kwa nyumba zao, na hata zuiwa aambiwe hii nyumba ni ya Kristo aitwaye Masi, usijaribu kuingia hapa, atakuja tu. So mstari unaofuatia pale 5:9 inasema nanyi mpingeni, ukishajua ndio huyo, nanyi mpingeni huyo, mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Mpingeni huyo huyo mkiwa thabiti katika imani, yaani mkiwa na neno la Mungu ndani yenu. So far kwa haya mazungumzo tumezungumza kidogo, tumeongea hivi, shetani hujihesabu kama mojawapo wa wana wa Mungu. Hivyo sisi tunajua ni shetani, lakini yeye hujihesabu ako na right, kama vile wana wa Mungu husimama mbele ya Mungu, pia yeye anasimama mbele ya Mungu na anajua hivyo ako na right. Number 2, shetani hajazuiwa kwenda mahali popote anakotaka kuenda kutembelea watu, hata watu wa nyumba ya Mungu anaweza kuwatembelea. Amen. So kwa sababu anajua yeye anajihesabu kama mwana wa Mungu na kuna right ya kutembea. Sasa mpira uko upande wetu kujua wakati ametutembelea, kujua tumetembelewa na vile ambavyo tutampinga katika imani, thabiti katika imani. Tunaona haya mambo mawili, kujua umetembelea, na ndio maana tunajifundisha kuhusu deception, tupate kujua wakati tumetembelewa. Amen. Wangapi ni wanandoa hapa? Sisi kuna wanandoa kadhaa hapa na vijana wenzangu, vijana wangu hapa. Kuna kijana na kukuzungumzia ujue, na leo fulani ametembelewa. Wewe utajua fulani ametembelewa. Hautamwambia, lakini utajua. Ukiwa rohoni utajua huyu si yeye, tayari ametembelewa. Tuko kwa kesha, tuko kwa maombi, tuko katika ibada takatifu, mahali pa unasikia uwepo wa Mungu, lakini shetani hata kwa hiyo uwepo hajazuiwa kutembea hapo. Sisi hudhania wakati kuna hiyo mambo ya anointing na hali ya unyenyekevu na uwepo umeshuka, shetani hawezi, atakuja tu. Amen. Na utajua, na mimi nishawahi najuanga. Hata kuna mtu anaweza kuja hapa na ananiambia, kama mmoja aliniambia, akaniambia, wewe huwezi jua mimi ndimi niko na jibu yako ya shida za hii church. Usinione mimi ni mlevi tu, nimetumwa, naweza kuwa nimetumwa kusuluhisha shida za hii church. Una hapa unanunua hapa ama ni lease? Nikajua sasa huyu si mtu anaongea hivi. Kwa sababu baada ya hiyo mazungumzo yote akaniambia, unaweza nisaidia na mia. Unasikia hiyo maneno? Na tumemkaribisha vizuri na tukampigia makofi. Lakini wewe kwa sababu hautajua, usipojua, utasema leo tumepata mshirika mkali. Please watoto wa Mungu, yaani kama mtakubali twende pamoja, utakuwa huwezi hata kukoniwa, utakoniwa na mtu. Namba 1 imesema hata mahali patakatifu kwa watakatifu, huyo jamaa ako na ruhusa ya kutembea, na anatembea akizunguka zunguka kama simba, kama sio simba agurumaye, atafute mmoja, First Peter 5:8, atakaye meza. Haya, our brother, shikilia hapo, angalia Job 1, Job 1, 1 to 7. Job 1, 1 to 7. Ayubu 1 mstari wa kwanza hadi 7.
Ayubu mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Sio tuliwaisoma last year. Sio ni mtu mzuri wa Mungu. Atatembelewa hata kama atatembelewa, tuendelee.
Mstari wa pili. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu.
Unaona amebarikiwa na watoto 7 wa kiume na wasichana watatu. Warembo sana. Mstari wa 3.
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000
Angalia utajiri ile tunaomba tuwe naye. Kondoo ngapi?
7,000 na ngamia 3,000
Aha. Ngamia moja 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 elfu ngapi?
3,000 na jozi za ng'ombe 500
Aha. Jozi za ng'ombe. Jozi najua ni kusema pair of cows. Kwa hiyo ni ng'ombe 1000. Jozi ni one pair. Kama wale wanafugwa yoki ya kulima. Hao ni ng'ombe 1000. Aha.
na punda wake 500
Punda peke yake ni 500.
na watu wa nyumbani wengi sana.
Kwa hivyo ni mtu wa watu kukaribisha, maana ni tajiri mzuri, anakaribisha watu wa kwao, ndugu zake na waliozaliwa naye. Aha.
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Katika mashariki yote alikuwa mtu mkubwa, ako sawa, ni tajiri na bado anapenda Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa tajiri na bado anapenda Mungu. Hiyo kitu ni nzuri. Tajiri anayependa Mungu na maskini anayechukia Mungu. Heri kuwe tajiri anayeishi Runda kuliko maskini wa Githurai asiyependa Mungu. Niliwaambia siku nyingine tulienda kuomba. Niliwaambia hiyo story. Tulienda kuomba kule kunaitwa Arboretum. Mimi na ndugu yangu mmoja tunaomba. Tangu asubuhi tutoke saa 11. Kabla tujatoka, kando na mimi nikasikia sauti ya mtu analilia Mungu. Mungu wangu, Mungu wangu, umeniachilia kwa nini? Umeniachilia kwa nini? Akaomba na uchungu mpaka nikasema, Mungu, hata kama nimekaa kwa hii kichaka tangu asubuhi, hiyo kilio iko na huyo mzee ni too much. Akinikumbuke tu. Unajua mwanaume Mungu, kwa nini umeniachilia? Kwa nini? Akaomba kama 30 minutes, nikawacha mimi nisikie tu. Nikasema, Mungu, hata kama tuna matatizo, please huyo mzee. Nikamwambia my brother tuliyekuja naye, kuja tushikane mkono tuombe tuondoke kwa saa imeenda saa 11. Tulipokuwa tunatoka, tumemaliza kuomba tunatoka, yule mzee wa kusema Mungu umenisahau kwa nini, pia akawa ametoka pamoja na sisi. Tunakutana kwa ile wale walienda hiyo Arboretum, kwa hiyo to pavement, tunaona jamaa ako na kifunguo ya gari anatingiza hivi, anatuambia habari zenu, nakuja, anafanya hivi, yani mtu ako na kitabu, anasema mimi niko na lori zangu tatu, niko sina matatu zangu, kila lazima nakujanga kwa kulilia Mungu. Tukaibika na akatuuliza mnaenda wapi? Tukamwambia tunaenda Githurai. Akasema ingieni kwa gari yangu niwapeleke. Gari tu, gari kuingia tu vile inakaa. Ukilinganisha hiyo gari na kilio ya huyo mtu mcha Mungu, tukaona heri tajiri ajuaye Mungu. Alituleta moja kwa moja mpaka Allsopps, na ni mtu anaishi kule Ngong. Amen. Sasa wewe jua, tajiri anayependa Mungu au maskini wa shida na kupiga Mungu. Chagua. Job was rich but loved God. Verse 4.
Mstari wa 4.
Aha.
Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Kwa sababu watoto ni wale wale tu, ni mavijana au vijana saba walikuwa wanapenda party vile majenzi wanapendanga, na wanaita sister zao wafanye party pamoja nao.
Ile wanapenda. Ujana saa hii. Lakini baba yao ni mcha Mungu. So alikuwa anafanya nini kwa sababu ya hizo mapati na watoto? Verse 5.
Basi ilikuwa hapo hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
So kwa sababu ya kuona hawa majenzi wake ni watu wa raha nyingi, wanafanya party kila siku, alikuwa anaenda mbele za Mungu anawaombea kila siku na kuwatolea sadaka wasiwe wamekufuru Mungu bila kujua kwao. Alikuwa anasimama kwenye pengo la watoto wake. That is how serious huyu mzee alikuwa mcha Mungu. Tunaona story ya Ayubu inaanza vizuri sana, lakini alitembelewa na yule jamaa. Haya, mstari wa 6.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
Hebu rudia hiyo. Ilikuwa
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
wana wa Mungu waliposimama mbele ya Bwana. Sasa picha ya mbinguni inaonyesha kuna wana wa Mungu wamesimama mbele ya Bwana, naye shetani akajiunga pamoja nao. Tunaona huyo mtu ni mwerevu, anajihesabu kama mmoja wa wao. Wewe ungetarajia shetani asimame mbele ya Mungu pamoja na wana wa Mungu? Ungetarajia hivyo? Watakatifu waliovaa mavazi meupe sana wanaposimama mbele ya Mungu aliye hai, walio wasafi, waliosamehewa dhambi zao, wanaposimama mbele ya Mungu, ungetarajia kuna jamaa aitwaye shetani atakayekuja kusimama mbele ya Mungu? But anajua right yake. Hapo ndipo shetani hutushindia, anajua right yake. Wakristo hawajui right zao. Na Mungu hakumuuliza umekuja kufanya nini, unakuja kwa nini? Hakumuuliza umekuja kwa nini, alimuuliza umekuja. Hebu sikia lile swali ambalo Bwana alimuuliza, verse 7.
Mstari wa 7. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Hakumuuliza kwa nini umekuja hapa, amemuuliza umetoka wapi wewe? Maana anajua lazima awe ametoka mahali ndiye aje. Hii inakuonyesha nini? Shetani hawezi kuwa mahali pote wakati mmoja. Shetani vile ambavyo sisi tunamuinua sio hivyo alivyo. Hawezi kuwa wakati wote mahali pamoja wakati wote. Ni limited, ni limited. Ndio maana Bwana anamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Sikia jibu lake, anasema ndipo
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo.
natoka katika kutembea na akasema, akajibu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani. Ni mjamaa wa kuzunguka zunguka duniani, hana kazi ya kufanya. Ninaongea kuhusu haya ili tupate kuona amepewa ruhusa kuzunguka zunguka, hajazuiwa. Nimetoka kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku. Ni mtu wa kuzuru na zuru roho, zuru roho, ile vijana wanasema hana kazi special anafanya. Unaona idleness, kukuwa hakuna kitu ambacho unafanya tangu asubuhi hadi jioni, ni chango nzuri sana ya kutembelewa na huyu jamaa, kwa sababu kama vile alivyo idle, hana la kufanya. Mtu ambaye hana la kufanya tangu asubuhi, hana lolote la kufanya, ni rahisi sana atembelewe na huyu ambaye hana kazi ya kufanya. So ametoka kutembea kama huku na huko, akitembea kama akiguruma kama simba, Kama vile Petro alivyoeleza pale. Na hapo ndipo Bwana akamuuliza mstari wa 8. Aha.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Umemwangalia, unaona vile Mungu anamuuliza, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Aha.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Sio yale mambo yanaambiwa hapo, hakuna kama huyu. Ni mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu. Yaani Mungu anatoa ushuhuda wa Ayubu kwa shetani. Can you imagine that? Mungu anakutolea ushuhuda kwa shetani. Huyu ni mtu mkamilifu, huyu ni mtu mwelekevu, huyu ni mtu mcha Mungu, huyu huepukana na uovu, huepukana. Shetani akajibu akasema,
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
yuamcha Bwana bure? Si alikwambia anaongeana na question tags. Anaongeana na question tags ili kuleta doubt. Bwana akamwambia aje? Akaendelea kusema aje? Verse 10.
Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Argument ya shetani ni kwamba haya yote ya huyu mzee, yeye ni mkamilifu, ni mwelekevu, ni mcha Mungu, hujiepusha na uovu, ametajirika kwa sababu umemlinda na hua ama fence ya ulinzi, hakuna jambo baya linaweza mpata, maana umemlinda, umemlinda, hakuna nikijaribu kupenya siwezi, maana tayari umeshamlinda. Hiyo ndio argument ya shetani. Lakini anasema aje? Anaendelea kusema aje? Basi ile huyo shetani,
Lakini nyosha mkono wako sasa, uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
lakini nyosha mkono wako sasa. Anamwambia vile Mungu anafaa afanye, uyaguse hayo yote aliyo nayo na atakufukuru mbele za uso, atakutukana, atakulaani. Ukimwondolea hivi vitu atakulaani. 12.
Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Akaondoka mbele ya uso wa Bwana. Amen. Tumesoma hapo kwa nini watoto wa Mungu? Kwa sababu shetani hupewa ruhusa atembee anakotaka kutembea. Hiyo tumepata hiyo. Watoto wa Mungu wamepata hiyo. Ametembelea mtu ambaye hakuwa mtu kama huyo chini ya jua, takatifu, mwelekevu, mcha Mungu, anajiepusha na uovu, na amemtembelea. Shetani hajazuiwa kutembea mahali popote pale. Kitu alichozuiwa ni kwamba utakapomkemea kwa jina, kwa neno la Mungu, japo ametembea kwako, ametembea kwangu, ametembea kwa mwingine yote, amepewa kushindwa kwa lile neno ambalo Bwana ameweka ndani yako, lakini kutembea hajakatazwa. Hiyo inakupatia jibu ya kwa nini inafanyikana hivi kwa Wakristo. Sasa nikuulize swali, kwa nini kwa ile nyumba mtoto amezaliwa tu juzi, mtoto mzuri na ameharibika, alikuwa anaendelea vizuri, kwa nini amekuwa mtu wa kuvuta gari na tumeona akikua vizuri na nini? Jibu ni hili tunasoma leo kwamba mtoto huyu kweli Mungu kampa hekima ya kusoma na wazazi wazuri, lakini shetani alitembea kwa nyuma yake Na alipotembea shetani, wale wenye nyumba, wazazi hawakutambua wametembelewa na hawakujua jinsi ambavyo watafanya baada ya kutembelewa. Kwa nini? Lakini pastor, kwa nini wale walikuwa kwenye gari watu, kwa nini Mungu ameruhusu hiyo gari iue watu hawa wote? Kwa nini imefanyika hii? Si watu wanakuwa na neno maswali hayo. Kwa nini kanisa la Mungu linafundisha kweli, lakini hiyo kweli bado haionekani kama inasaidia watu? Brethren, kwa sababu ya shetani kujua ana haki kama mojawapo aliyekuwa mwana wa Mungu, kwa kuwa aliumbwa na Mungu, amepewa ruhusa kutembea anapotaka. Huwa anapewa ruhusa anapotaka kutembea. Hiyo tunafaa kuwa tunajua by now, huwa anaruhusiwa kutembea, kitu ambacho shetani hana uweza nacho. Sasa nataka for now, sababu niko na mambo mengi na niwapeleke polepole msichanganyikiwe. Akitembea, hebu sikia mtoto wa Mungu, nisikuache hanging kwa hiyo statement. Shetani akitembea, sikia mtoto wa Mungu, hata kama ataruhusiwa atembee, umepewa kumshinda. Amen.
Amen.
Umepewa kufanya nini?
Kumshinda.
Kutembea sio ndio tatizo, na kutembelewa na shetani sio ndio dhambi. Sasa wakati shetani wakati mwingine hututembelea, sisi hudhani tumeasi, tunawacha njia ya Mungu, kumbe tumetembelewa tu. Kutembelewa na shetani sio ndio dhambi. Kukubali shetani abaki, hapo ndipo dhambi huingia. Bwana Yesu alitembelewa na shetani wakati amefunga kula na kunywa siku 40 usiku na mchana. Wakati presence ya Mungu iko very high, ndipo shetani alimtembelea jangwani. Si mnajua hivyo? Mathayo 4:4, tusomee Mathayo 4:4. Hiyo tu, Mathayo 4 na mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na nani?
Ibilisi.
Anampeleka nyikani? Roho. Kwa nini Roho anakubali ajaribiwe? Ndio. Amen. Yesu amepelekwa na Roho, akaongozwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na shetani, kwa sababu shetani hajazuiwa kutembelea mtu hata katika anaomba. Hata kama hajamaliza kusoma hiyo sehemu nyingine ya maandiko, unaweza kuamini kwamba Yesu anatumia mtu shetani, mtu ambaye ni mcha Mungu atumiwe shetani kumumaliza. Mtu ambaye ni mcha Mungu anaweza tumiwa shetani kumwangamiza kweli. Hata Roho wa Mungu akimtuma Yesu nyikani ili ajaribiwe, alijua kwamba huyu mjaribu hatamweza Yesu, Yesu atamshinda tu. End result, matokeo ya mwisho ya shetani kujaribu ni kwamba lazima atashinda.
Tashinda.
Hata akijaribu namna gani, watoto wa Mungu, akitembea na ajaribu namna jaribu aje, ni lazima atashindwa, ni lazima atashindwa, maana ameruhusiwa atembee. Nawe ukigundua kwamba ametembea na ufahamu hayo, utaongea kama vile Yesu anavyosema. Mstari unaofuatia.
Mstari wa pili, akafunga siku 40 mchana na usiku,
Akafunga siku 40 mchana na usiku,
mwisho akaona njaa.
mwisho akaona njaa.
Aha, mstari wa 4.
Naye mjaribu, mstari wa 3, mjaribu akamjia akamwambia,
Aha. Mjaribu akamjia Yesu sasa. Mjaribu ametembelea Yesu sasa. Akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
ukiwa wewe ni mwana wa Mungu. Anaongea maneno iliyo na mashaka. Ni kama eti, ile tusema jina eti. Ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, yaamuru mawe haya yawe mikate. Sasa Yesu alikuwa tayari ametembelea kwa sababu ya ile haja ya chakula aliyohitaji kuwa nayo. Alihitaji chakula na akasikia anajizungumzia na mawazo yake. Sio shetani alikuja hapo kama nyoka, ni mazungumzo yameingia. Shetani ameingia katika nia ya Yesu. Mimi ni mwana wa Mungu, sasa si niweze kugeuza mawe haya yawe mikate. Akajua haya ni maneno yanayomridhisha mwanadamu, hayamridhishi Mungu. Bwana asifiwe. Maneno yale yanayoridhisha mwanadamu na yaridhishi Mungu, hapo ndipo unafaa kujua, hapo ndipo shetani anajificha hapo. Ni tayari hiyo ni siri Mungu anafunulia. Neno lolote liko ndani yako ambalo kusudi lake ni kuridhisha ama kutosheleza hali ya nafsi yako, na Mungu hayupo hapo, mara nyingi shetani anaongea kwa hiyo sauti. Ni vile hatuna time na tutafanya hayo mambo wiki inayokuja kuprove yale yanayosema. How did Jesus know this is the devil? Kwa sababu it was from selfishness ya kusatisfy hunger yake. Ni kweli kulikuwa na genuine need ya hunger yake kushibishwa, lakini Bwana alitamani amalize ile kufunga, ile kifungo iishe. Sasa mawazo yalipokuja ndani yake kusema haya mawe, hii ni njaa ni too much, geuza haya mawe yawe mikate. Sasa akajua hapa nimetembelewa, akagundua mara moja. Sasa hii sio Mungu, sio Mungu ananena nami sauti hii, kuna sauti ya mgeni imenitembelea. Yesu akajua mara moja, akamweza kwa neno, akamwambia
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
mtu hataishi kwa mkate tu, ila kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kutembelewa kuna shida? No. Shida ya kutembelewa huku ni kumwondoa shetani kwa neno la Mungu.
Na Mungu.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, akanukuu kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:13 ndio imetolewa hayo maneno. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kila tamko linalotoka kwa kinywa cha Mungu ataishi. Akamweza kwa neno lile lililoandikwa, kwa sababu Yesu alitembea na neno lile lililoandikwa. Endelea kusoma.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Unaona mahali anamuinua kwenye kinara cha hekalu. Hataogopa kuingia kwa hekalu, ama hataogopa kusimama pale juu kwenye kinara cha hekalu, maana hilo ni hekalu. Ako na ruhusa ya kutembea anapotaka. Amemuinua mahali patakatifu, pale panaitwa hekaluni. Amemuinua juu, akamwambia,
Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
inaitwa sasa aoneshe kiburi cha uzima. Anaweza fanya ujitupe chini, hautajiumiza. Bwana akamjibu kwa neno akamwambia,
Yesu akamwambia, tena imeandikwa,
tena imeandikwa,
usimjaribu Bwana Mungu wako.
usimjaribu Bwana Mungu wako.
Sio ni ya pili amemwambia imeandikwa, na ya mwisho.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Haya yote nitakupatia ukianguka tu chini kidogo kuniabudu. Akamwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
nenda zako shetani, yaani time yako ya kunijaribu imekwisha, sasa ondoka, enda mahali pengine, maana imeandikwa msujudie Mungu peke yake.
Peke yake.
Mstari unaofuatia inasema nini? Akamwacha kwa kitambo kidogo. Soma the next verse.
Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
So mission yake ikawa imeisha, akaenda, akajua atarudi wakati Yesu atakuwa anakamatwa sasa kupelekwa kwa msalaba, ndio atarudi tena. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda wetu tutaendelea sana zaidi ya hapo. Nilitaka tu kuidentify bali na lile somo ambalo nilitaka tusomewe leo kwamba shetani amepewa mamlaka kutembea anakotaka. Kristo si ile hiyo wimbo yake ngoma vile ku waima ku shetani no vile watu wanasema wajire Mungu wajire vile ku mwana ni nidonile ruo nini nini, tumeona shida sasa hii ilitoka wapi? Ameruhusiwa kama yeyote anajihesabu kama mwana wa Mungu kutembea anakotaka. Baada ya hapo kujua hayo, ni vizuri kujua kwa sababu ameruhusiwa, wewe na mimi tujue wakati tumetembelea, wakati ametembea tujue ametembea. Amen.
Amen.
Next week ukija tutaongea kuhusu kujua wakati umetembelewa. Amen. Yeah. But tumesema leo hata mahali patakatifu kwa watakatifu, mahali pazuri kama hapa, jamaa wakati mnasifu pia yeye anaweza kujiunga pamoja na yeye. But nikawatia moyo nisiwache hanging, msiseme mtumishi wa Mungu umeinua shetani sana kuliko Yesu. Sijainua shetani. Nimechagua character yake nikawaambia, na nakumbuka tulijifundisha juzi First John 5:4 iliyosema hivi, First John 5:5, ni nani awezaye kuushinda ulimwengu ila yule aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? First John 5:5. 5:4 ikasema, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. This is the victory that overcomes the world, even our faith. Mstari wa tatu ukasema, First John 5:3 ikasema, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Ulimwengu inamaanisha shetani. First John 5:3. Amen. Confirm that word. Kila kilichozaliwa na Mungu. Sitaki kukuacha hanging useme, hey, pastor umeinua shetani sana. Huyo jamaa anatembelea anywhere, anatembea kanisani, tutafanya nini? Pamoja na kwamba anatembea, anatembea akiwa mgeni aliyeshindwa. Ni mgeni mlemavu, hawezi kushinda mbio za Kristo. Ni mgeni mlemavu, hawezi kushinda imani ya Kristo. Ni mgeni hana nguvu ya kusimama, ameshashindwa tayari. Maana First John 5:3 inasema, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu, kilichozaliwa na Mungu, yaani kwa neno la Mungu, hushinda ulimwengu. Na by kusema ulimwengu inamaanisha mpaka yule mkubwa wa hii ulimwengu, shetani. Kila doesn't matter.
Chochote kilichozaliwa na Mungu, chochote bora ni Mungu amekizaa, shetani hawezi kukishinda. Sema amen. Kwa hiyo si umezaliwa na Mungu, shetani hawezi kukushinda.
Amen.
Ni wewe unaonaga tu unamuinua, unaona lakini tumeingiliwa, tunaonewa, tutaelekea wapi? Shetani shindwe nini nini, tutakuweza aje? Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. It is a guarantee. Sisemi haya mambo ya shetani kuwatisha, nataka kuwaibia siri, kuwaonesha vile ambapo hana nguvu yoyote, hana mamlaka. Ni mgeni ambaye atakuja kwako, lakini hawezi lolote. Atatembea, lakini kama mmoja alivyolala, hadithi inasema mhubiri mmoja wa zamani alikuwa amelala na akasikia kwa hii nyumba anasikia ni kama kuna mapepo. Akaakisha stima, akaona kuna uwepo, akaona, akamwambia, ni wewe pepo mchafu. Akaendelea kulala na usingizi, akaendelea kulala, kwa sababu watu wa Mungu wametishwa na mwovu shetani, na mahubiri mengi yamekuwa ya kutisha kuhusu mambo ya shetani mpaka wakamwogopa, wakamfananisha ni kama kiwango kimoja na Baba yetu wa mbinguni. It is given. Haukuzaliwa mara ya pili ushindwe. Mpendwa, haukutolewa Misri ya dhambi uanguke. Hakuna aliyetolewa Misri ya dhambi aanguke. Hawakutolewa Misri ya dhambi wakufie jangwani. Hiyo ilikuwa lengo la Mungu, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa walikufa jangwani, kwa sababu watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa ya kujua. Hakuna kile, hata hajasema mtu yeyote aliyezaliwa, anasema kila kilichozaliwa. Hata kama ni mnyama amezaliwa na Mungu ndiye amemzaa kwa neno, hushinda ulimwengu. Neno ulimwengu inamaanisha mambo matano. Number 1, shetani ni part ya ulimwengu. Number 2, system ya hii dunia, vile hii dunia ina operate ndio ulimwengu. Number 3, wasiomcha Mungu wote ni walimwengu. Number 4, malaika wachafu waitwao mashetani na mapepo. Hiyo ndio yote ndio ulimwengu, na baba yao mkubwa ni shetani. Kwa hivyo kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, ni garantia. Na akatuambia, na huku ndiko kushinda ulimwengu, imani yetu katika Kristo. Ni nani huyo ashindaye ulimwengu ila yule aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Si tumemalizia vizuri? Wakati utatembelea utajua. Utaanza kujua. Utaanza kujua our brother in Christ ametembelewa. Si utajua? Yeah. Na ukishajua ametembelewa, what would you do? Utatumia jina shetani itampiga. Unajua kuna nyimbo zingine tuliimba sio za nini. Shetani ni shetani, mateke, mateke, mateke. Shetani utampiga na mateke. Tutampiga kwa mateke, shetani tutampiga kwa. Hiyo wimbo inakaa ya kiroho, lakini hakuna. Kweli shetani huwezi. Shetani unampiga kwa neno, not mateke. Not mateke. Na ndio maana niliwaambia kudhihirisha imani kwa hali ya chini kabisa ni kunena. Unamweza hata kama umelala kitanda cha kifo. Shetani umeshindwa, umemweza. Not she, tutampiga kwa makofi, mateke, hiyo. Hizo tu ni nyimbo za kuchangamsha. It has nothing to do na hiyo. So ukijua brother ametembelewa, ndugu katika Kristo leo ametembelewa. Ni mpendwa lakini ametembelewa. Na watu wengi wanaotembelewa huwa hawajui. Na yule anaongea, ndugu yangu ametembelewa. Hii leo my brother in the Lord, my sister ametembelewa. Sasa wewe usikemee huyo mtu directly, mwambie shindwa, shindwa na nini? Shindwa! Maana hiyo inaleta shida, hiyo ndio inaleta shida. Baba nani nakwambia shindwa, hakuna mtu ananiambia maneno ya Mungu ninajua. Shindwa! Hiyo umepoteza. Wewe ndio utajua. Wewe si ndio mwana wa Mungu? Utajua mzee wangu leo ametembelewa. Wewe ndio kwa roho yako.
Hapo hapo kando, kemea ndani yako, sema, "I rebuke this demon katika jina la Yesu." Amen. Don't tell him. Haudili na mtu, unadili na kile kilichomo ndani ya huyo mtu. So next week tutaona, tutazidi kuona zaidi kujua wakati ambapo jamaa ametembea. Bwana apewe sifa. For now tumalizie tu hapo. Very, very wide topic. Tusimame tuombe.